Watupipo.com.
Oh my God, I feel so good. Oh.
Mpenzi msikilizaji wa watupipo.com, karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi ambacho huwa kinakuletea masuala mbalimbali hasa yanayohusu vijana na jamii kiujumla. Watupipo.com huwa inahakikisha kwamba hupitwi na jambo lolote hasa linalohusu vijana pale tu linapotokea. Watupipo.com leo imebahatika kukutana na kijana ambaye atatueleza anaitwa nani, ana ndoto zipi, wapi alipo na wapi anapokwenda. Endelea kuwa nami mtangazaji wako mahiri kabisa David Jackson. E bana, mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi, inakuwaje si?
Mi niko vizuri.
Sawa sawa. Naona umetinga, umebeba mpira hapa. Wewe ni shabiki wa mpira?
Shabiki, mchezaji, pia mchambuzi mzuri.
Okay, vizuri sana, vizuri. Sasa unaweza kuniambia wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwa hapa Tanzania mimi ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ila tukivuka ng'ambo kidogo mimi ni shabiki wa klabu ya Chelsea. Stamford Bridge ndio makao makuu yake pale darajani.
Okay, vizuri sana. Unaonekana unaijua sana mpira.
Sana brother, mimi nimezaliwa katika football family na mpaka leo hii ninavyozungumza damu yangu ni mpira yani.
Lakini soka la bongo ni kama hivi magumashi fulani hivi. Wewe unalizungumziaje hili?
Mara kadhaa imekuwa ikionekana hivyo, lakini magumashi inaonekana kwa sababu ya sisi wenyewe, uwekezaji katika football ni mdogo.
Okay, sawa sawa. Watupipo.com huwa inapenda sana kujua nini kijana anafanya na kuiambia kwamba una kipaji gani. Labda unaweza kaiambia watupipo.com una kipaji gani?
Mimi binafsi kama ikitokea chance, napenda sana kuwa mchambuzi wa masuala ya soka. Maana yake ni kwamba mwanahabari ndo kipaji changu yani.
Okay, sawa sawa. Wewe unapenda kuwa mchambuzi wa soka.
Ya, napenda kuwa mchambuzi wa masuala ya soka kama chance ikipatikana.
Sasa labda watupipo.com inataka kujua kwamba kabla ya kutaka kuwa mchambuzi wa soka ulikuwa unafanya nini?
Binafsi tukirudi nyuma kidogo, mimi binafsi nimewahi kucheza mpira kuanzia mwaka 2004 hivi, mwaka 2004 mpaka 2010 nikawa kama nimekata tamaa hivi kwa sababu ya yale wanayosema magumashi kwenye football la Tanzania. Lakini ukweli ni kwamba bado inaniuma kwa sababu ninaona kama bado nina nafasi ya kufanya makubwa katika football, hata kama sio kuplay, bado naweza nikafanya mengine makubwa katika kusaidia jamii inayonizunguka angalau kufikia malengo, hususan katika ngazi ya juu kwenye soka.
Okay, nimekuelewa vizuri. Sasa brother, sisi kama vijana hatutakiwi kukata tamaa. Wewe unaweza kuiambia watupipo.com kwa nini kilikufanya ukate tamaa?
Binafsi mazingira, mpira wa Tanzania unachezwa katika mazingira magumu mno, hususan katika madaraja ya chini. Wachezaji ambao tulikuwa nao mpaka leo, nadhani wote 80% wapo mtaani tu, walishakata tamaa. Nadhani kuna kitu cha kufanya ili tufikie malengo, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikajizungumzia kwamba baadhi ya mambo ambayo yalinifanya mimi nikate tamaa kwenye football ni pamoja na maisha ya Mtanzania ambayo yananizunguka mimi pia yalikuwa yananisibu, yalikuwa yananifanya nisi invest sana kwenye football. Nalazimika kwenda kwenye football pale napopata chance, lakini muda mwingi nilikuwa natizama na familia, angalau kusaidia kazi za nyumbani. Mama, baba bado walikuwa wananiona kama mimi ndo mhusika zaidi wa kazi za nyumbani.
Okay, sawa sawa. Sasa labda watupipo.com inataka kujua kwamba labda ukipewa chance ya kuendeleza kipaji chako, unahisi labda una muda wa kutosha kuendeleza kipaji chako?
Kwa sasa hapana, mimi nahisi itakuwa too late kwa sababu najaribu sasa kuangalia kama nilivyokuambia kwamba kama ikiwezekana niweze kusaidia vijana wengine ambao wana ndoto za kufikia malengo kupitia football, lakini kwa upande wangu naona kama muda utakuwa umepita. Sasa kinachonifanya sasa hivi niwaze ni njia ipi nifanye ili angalau niweze kuwafikishia malengo watu wengine tofauti na mimi nilivyokata tamaa.
Okay, sasa nini ushauri wako sasa kwa mpira wa bongo la hususan labda TFF, ushauri wako ni nini labda?
Kuinvest tu katika soka la vijana, jambo ambalo limekuwa pua. Kwa sababu nasema pua kwa sababu ni kwamba sehemu nyingi ambazo tunataka kupitia zinakuwa zinakwama, hususan Katika kutegemea vilabu tu pekee ambavyo labda vinacheza Premier League au ligi daraja la kwanza, imekuwa ni ishu ngumu sana kutusaidia kwenye timu ya taifa.
Okay, vizuri sana. Unaitwa nani?
Emmanuel Manyanga,
Uko hapa hapa ni wapi kwanza?
nipo hapa jijini Mwanza.
Okay, vizuri sana. Mpenzi msikilizaji wa watupipo.com, watupipo.com ilikuwa imebahatika kukutana na kijana ambaye ana ndoto za kuwa mchambuzi bora Tanzania nzima, Afrika na duniani kwa ujumla. Watupipo.com imeishia hapo. Endelea kusikiliza, itaendelea kukujuza masuala mbalimbali yanayohusu vijana. Asante sana.
Watupipo.com.
Oh my God, I feel so good. Oh.